Nakusalimu mahali popote unanitazama. Karibu sana katika programu hii kutoka kwa online ambayo inakujia moja kwa moja kutoka hapa Anointed Faith Mission Church katika mji wetu wa Kisii. Nasema karibu sana na Mungu atakubariki katika jina la Yesu. Majina naitwa Reverend Charles Moses Isaboke. Mimi ni mchungaji katika kanisa la Anointed Faith Mission Church, vile nimesema hapa Kisii, Kenya. Na Mungu ametubariki sana kwa sababu ya kukufikia wewe na maneno ya Mungu. Sana sana tuko katika mafundisho jinsi Mkristo anavyosimama katika Ukristo wake. Na kabla hatujaanza, wacha tuombe. Baba Mtakatifu, asante kwa sababu ya mpendwa ambaye anatazama programu hii, naomba umbariki. Ninaamini kwamba Mungu utamsaidia aelewe mambo mawili matatu ambaye itamuinua na itambariki. Kwa jina safi la Yesu Kristo naomba na kuamini. Nataka useme amen. Nataka niseme wacha Mungu akubariki sana, na tunapoendelea na programu hii ninajua kwamba kuna maneno mazuri ambayo inaenda kutendeka. Sana sana hii ni programu ya kukutia moyo na inaitwa Tumaini Lako. Najua tumaini ni ile tu mahali umefika, umekufa moyo. Nataka nikuambie bado kuna Mungu mbinguni. Haleluya. Kuna Mungu mbinguni, hajalala. Kuna Kristo Yesu anayekaa katika mkono wa kuume. Maandiko yanasema yeye anatuombea. Kwa hivyo hujawachwa hivyo. Naamini unaombewa. Jina la Bwana libarikiwe. Sema haleluya. Tunapoendelea na program, unaweza ukasubscribe. Hiyo ndio muhimu sana. Ama unaweza ukalike, ama unaweza kucomment ili tusikie umebarikiwa namna gani katika jina la Yesu Kristo. Nilikuwa naongea juu ya watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, kutoka Hosea 4 mstari wa 6. Na Mungu anasema kwa sababu mmenikataa mimi na mimi nitawakataa. Jambo kubwa hapa, Mungu anaposema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, inamaanisha kwamba kuna watu hawajaenda ndani wajue kwamba ni nini wanatakana kufanya. Sana sana tulikuwa naongea juu ya mambo matatu, mambo ambayo ilikuwa ni mambo ambayo inakujenga, ni mambo ambayo inaweza kukufanya ili na wewe usimame ukijua kwamba unataka kwenda mahali fulani katika jina la Yesu Kristo. Na nikawa naongea juu ya mambo matatu. Jambo la kwanza ilikuwa ni usharati, uchafu na ufisadi. Lakini leo siongei juu ya hayo. Leo nataka kuongea juu ya ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu na hasira. Hayo ndio mambo ambayo nataka kuongea juu yake siku ya leo. Na maneno haya ndio inafanya hatuko na progress. Maneno haya ambayo naongea hapa ndio inafanya hatusongi mbele. Haya maneno ambayo naongea hapa ndio inafanya hata tunakutwa na mambo ambayo ni ya kustua sana sana kama magonjwa. Biblia inaposema ibada ya sanamu, nikasema wiki iliyopita kwamba kuna watu wanaenda kufanya ibada ya sanamu kwa sababu wakuwe matajiri, na wametoa wengine kafara ili waweze kuwa matajiri. Ibada ya sanamu ni mahali watu wanapanga kuua wengine. Ibada ya sanamu ni mahali watu ambao wanaabudu vitu ambao sio vya kimungu, kama wakati wa Nebukadneza. Sasa wakati kama huu, wakati Nebukadneza alijitengenezea miungu yake na alikuwa anasema kwamba hiyo miungu yake ipate kuabudiwa. Wakati wa Belshaza pia ilikuwa ni hivyo hivyo, alichukua vitu vya Mungu akaanza kuvitumia, na hiyo ni inaitwa ibada ya sanamu. Anatoa kwa Mungu anaenda kuvitumia kwa njia nyingine. Wakati wa Danieli mambo ni kama hayo hayo. So inaposema ibada ya sanamu, unakuta kwamba kuna watu wameweka hata masanamu kwa nyumba zao, wengine wameweka hata kwa maduka zao. Ibada ya sanamu unakuta kwamba mtu anatembea na mairisi. Unajua sasa katika ulimwengu ambao tunaishi, wale mko mbali, Ulimwengu ambao tunaishi sasa ni ulimwengu wa watu kutembea na madawa, yeah, ili ya kujikinga na mambo mengine. So Mungu anakataa watu ambao, kama kuna kitu Mungu anakataa ni kuabudu miungu mingine. Nikawaambia Exodus 20 mstari wa kwanza, Mungu akasema, mimi ni Mungu niliyewatoa katika nchi ya utumwa ya Misri, msiwe na miungu mingine ila mimi peke yangu. Unaona, huyu ni Mungu anasema msiwe na miungu mingine muiabudu. Eh? Unajua kuna watu wako na miungu wanaiabudu na sio Mungu aliye juu, lakini bado wanasema wanaomba Mungu. Watu kama hao bado wanasema ni Wakristo. Watu kama hao bado unakuta wanaenda kanisani. Watu kama hao bado unakuta kwamba wanaenda wanatoa sadaka kanisani. Na nikini ukifuata maisha yao utakuta kwamba wanaabudu miungu na wako na ibada ya sanamu. So jambo lingine la pili ni uchawi. Na uchawi huu kuna watu wanaweza kusema kwamba hakuna uchawi. Na wacha nikuambie uchawi huko, na sio hapa tu Kenya, uchawi huko kila mahali. Ukienda Nigeria kuna uchawi, ukienda hata Amerika kuna uchawi. Kuna watu wako Amerika, kuna watu wako Tanzania, kila mahali uchawi huko kila mahali. Wapendwa, msiseme kwamba uchawi uko Kisii, uchawi uko kila mahali. So watu ambao wamewacha Mungu na wanajiita Wakristo na tena ni wachawi. Sasa Biblia inasema watu ambao wanatenda mambo ya jinsi hiyo hawana ufalme. Ufalme wa mbinguni hauko. Hawezi kurithi ufalme wa mbinguni. Wapendwa, kurithi ufalme wa mbinguni sio kubahatisha. Kurithi ufalme wa mbinguni sio kitu ambayo utaenda vile unataka, lakini kuna mambo lazima tuache. Na mambo kama haya nataka nikuambie, kama yako kwako yaache, kwa sababu hauwezi ukarithi ufalme wa mbinguni. Na uchawi huu umefanya watu hawaendelei, kwa sababu watu walio na uchawi unakuta kwamba wanaroga watoto, watoto hawezi kusoma, ne? Watoto wanakufa. Kuna watu walio na uchawi wanaua wengine na ajali za barabara. Watu walio na uchawi wanaangusha hata mandege. Watu walio na uchawi wanaumiza watu. Uchawi ni kitu mbaya, na sehemu hiyo ya watu ambao ni wachawi hawezi kurithi ufalme wa mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe, haleluya. Jambo lingine ni uadui. Ninaposema uadui, kuna watu hata katika serikali unasikia mtu anasema life yangu iko katika danger. Kwa nini anasema life yake iko kwa danger? Kwa sababu hakuna maadui. Na wapendwa, uadui ni mbaya, kwa sababu mtu akiwa na adui na ama anatisiwa, hata hawezi kulala. Eh? Mtu huyu anakuwa na wasiwasi, na ndipo unaona watu wako na security, wako na maaskari, wako na mapunduki. Kwa sababu gani? Wako na maadui wengi. Na ninaomba katika jina la Yesu, hii mambo ya uadui, hakuna haja wewe kuwa na adui na mtu mwingine. Na nataka nitamke kwamba uadui ni mbaya. Uadui inaweza kufanya usifike mbinguni. Hata mambo ya siasa, unakuta hata katika siasa kuna uadui. Watu wanasomeana, watu wanatukanana, wako yani hizi mapati unakuta kwamba ni maadui kwa maadui. Lakini kama mtatengeneza mapati hapa duniani na pia mtengeneze uadui, mjue mbinguni hakuna. Mbinguni hakuna, katika jina la Yesu Kristo. Jambo lingine ni ugomvi. Ugomvi ni kitu ambacho unakuta kwamba ni kama kitu ambacho huwezi ukaelewa vile naongea, lakini mimi najua kwamba ugomvi ni mahali watu tu wanagombana na unakuta kwamba wamepigana. Ugomvi inaweza kuwa hata kwa nyumba. Unajua zaidi sana ugomvi ni between mke na mume. Unakuta kwamba hawana amani. Mzee akikuja labda ni ugomvi, ama mama akija ni ugomvi, ama yani hiyo nyumba ni ya ugomvi. Hata majirani wanajua kwamba hawa watu wanaishi katika ugomvi, lakini mahali ugomvi huko, Biblia inasema hapa mbinguni haiko. Kwa hivyo ni vizuri kuepa vitu kama hii. Unajua inaweza kuwa kama kuna mtu amesoea, wewe umesoea tu, unakuja tu, wewe ni mtu unasoea tu, unafuruga watu, wewe ni mgomvi, hata kwa ofisi wewe ni mgomvi, Mahali unafanya biashara wewe ni mgomvi. Yaani umejulikana kama mtu ambaye ni mtu ambaye una ugomvi kila wakati. Lakini ukifanya hivyo ujue kwamba mbinguni haiko, katika jina la Yesu Kristo. Na jambo lingine ni wivu. Hii wivu ndio mbaya sana, sababu kile ambacho kimeua watu wengi, kile ambacho kimefanya watu wengi hawaendelei ni kitu ambacho kinaitwa wivu. Na unajua wivu inakuja namna gani? Kwa sababu ukianza tu, kwa sababu unajua umaskini ni kitu mbaya. Yaani ukijulikana kwamba ulikuwa maskini, halafu sasa ukifika mahali uanze kuonekana, Ama watoto wako wamesoma, sasa wanakujengea. Sasa watoto wameamua kukujengea na wamejenga nyumba nzuri ili wazazi muingie ndani. Lakini sasa wengine hawataki hivyo, wanakuwa na wivu. Sasa wanaanza kukutafuta watu, wanatafuta watu, yaani wanakutafuta mpaka wanakupata. Kitu cha kwanza wanaweka magonjwa. Yaani hukuwa na ugonjwa, unaanza kuwa na ulcers, unaanza kuwa na kichwa, unaanza kuwa na mgongo, unaanza kuwa na magonjwa yote kwa sababu ya wivu. Wivu ni mbaya, na ninataka nitamke watu ambao wanatenda mambo kama hayo, mbinguni hawawezi ingia katika jina la Yesu Kristo. Na wivu imefanya watu wengi wameumia, wivu imefanya watu wengi wamefutwa kazi, wivu imefanya watu wengi wamekosa hata mahali wanafanya biashara, hawezi kufanya biashara vizuri. So unakuta kwamba wivu umeleta mambo ambayo watu hawezi kufanya maendeleo. Na ninasema wivu ni mbaya sana. Huwezi ukanunua ng'ombe, huwezi ukakamua ng'ombe, huwezi ukakuwa na pesa, huwezi ukanunua gari, huwezi kuwa na nyumba nzuri, huwezi kutembea vizuri. Kwa sababu ya wivu unakuta kwamba maisha kama hayo yanakuwa mbaya. Lakini kama wewe unanitazama ni mtu ya wivu, nakuambia ukiwa na wivu mbinguni hakuna, katika jina la Yesu Kristo. Na kitu kingine ni hasira. Na maandiko inasema katika Proverbs kwamba hasira ya mwanadamu haimpendezi Mungu. Wapendwa, hasira pia imefanya hata mtu wacha kuua mwingine. Hasira imefanya mtu amejinyonga. Unajua hasira ilipoingia Judas Iskarioti, alienda akajinyonga. Alipostuka kwamba amemtoa mwanae wa pekee Kristo Yesu, na yeye ndiye alimtoa wawe, hasira ilimpanda. Na hasira ndiyo inafanya watu wanaenda wanajinyonga. Hasira ndiyo inafanya watu wanakunywa sumu. Hasira ndiyo inafanya mtu anaweza kupiga mwingine mpaka akamuua. Hasira ndiyo inafanya watu wanakosana hata kwa nyumba, mume na mke, na labu mwingine akaumia ama wakachapana. Mimi nimeona mahali mume na mke wanachapana ile mbaya kwa sababu ya hasira. Na hasira haileti faida yoyote. Hasira haipendezi Mungu, wapendwa. Hasira ni hasara. Mswahili alisema hasira ni hasara. Kwa hivyo kama uko na hasira, jaribu kukontrol hii hasira mpendwa, kwa sababu Yesu akikuja unaweza kosa kwenda mbinguni kwa sababu ya hasira. Na jambo lingine ni vitina. So vitina, Mswahili anasema heri mchawi kuliko vitina. So wapendwa, vitina nayo ni mbaya. Unajua kuna mtu ambaye anakutembelea, anakutafuta, anakuwekelea. Unajua vitina ni mambo ya kuwekelewa. Unajua ukitaka watu wakutafute wanaanzaga na vitina. Mambo tu huyu anasema hii inaenda kwa mwingine, inaenda kwa mwingine, inaenda kwa mwingine, mpaka inakuwa jambo lingine kubwa sana. Hii mambo ya vitina. So vitina pia inafanya tu watu hawaelewani. Hiyo vitina inafanya watu hawaelewani. Labda watu wamepakana, mtoto labda amekuja pande hii, labda watoto wamekosana, vitina inaanzia hapo, ama ng'ombe ameenda kula vitu ya mwingine, vitina inaanzia hapo, ama kuku. Sasa unakuta kwamba vitina kama hii inafanya kwamba watu wamekosana. Na hao watu ambao wanakosana ni wale watu wako kanisani. Nikasema kwamba mpendwa, tutatokaje kwa mambo hayo? Kwa sababu najua kwamba lazima tuwe na majibu ya mambo haya. Na wapendwa, tumependa Injili. Injili ni nzuri. Hata mimi najua kuhubiri, hata naweza kuhubiri mpaka ujue kwamba najua kuhubiri. Lakini wakati mwingine turudi chini, tuambie watu kwamba je, mambo haya ambayo nimeyataja hapa yako ama ambayo yako? Kwa sababu kama ninakuhubiria, nikwambie utakuwa na gari, haleluya. Kesho utakuwa na nyumba, haleluya. Kesho utatembea na ndege, haleluya. Unaona watu hata kanisani wanasimama, wanasikia vizuri. Lakini sikia wapendwa, kama nitakwambia uko na gari na bado unaabudu ibada ya sanamu, wewe utakuwa na hii, bado wewe ni mchawi, wewe uko na uadui, wewe ni mgomvi, wewe ni mtu uko na wivu, wewe ni mtu uko na hasira, wewe ni mtu uko na vitina. Siwezi nikakusaidia. Lakini maneno haya ambayo nataka nikufundishe, nataka nikwambie katika kitabu cha Hosea, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Wapendwa, maarifa ni ile kusikia mafundisho. Tutakuache tusimame, Roho Mtakatifu akae ndani yetu. Roho Mtakatifu atufanye tupende watu. Roho Mtakatifu atufanye tusamee tukikosewa. Roho Mtakatifu atufanye tujue Mungu, kumuweka Mungu awe na uhusiano mzuri pamoja na maisha yetu. Ni wakati tutaelewa mambo haya, na wakati tutaelewa mambo haya tuyawache kabisa katika jina la Yesu Kristo. So nikasema njia nzuri ambayo inaweza kutufanya ili tutoke kwa mambo haya, kwa sababu mimi kwa miaka 30 sasa nilikuwa kwa mambo haya karibu yote. Mimi siwezi kusema hakuna kitu ilinikosa hapa. Kama ni kuabudu sanamu nilikuweko, Kama ni uchawi, uchawi labda uchawi tu, lakini nilienda kwa mganga. Unajua ukienda kwa mganga na wewe ni mchawi. So nikapewa irisi, nilikuwa natembea nayo. So hii sio ni uchawi tu. Hata kama sikuroga mtu, lakini nimepewa irisi, nimetembea nayo, ati ndio inanilinda. Sio ni kama uchawi tu. So mambo haya yalikuwa kwangu uadui, nilikuwa sipendi watu, nilikuwa na ugomvi, nilikuwa na wivu, nilikuwa na hasira, nilikuwa na vitina, faraka na ususi. Na unajua wapendwa, mambo kama hayo ingefanya ni progress. Na nilikuwa kama Mary, nilikuwa zero grazing. Nilikuwa katika comfort zone mahali fulani ambao nilikuwa sisongi, ambao nilikuwa siendi nyuma, siendi mbele, niko pale pale. Unajua watu ambao wako na maneno haya wako pale pale pale. Yaani kutoka asubuhi mpaka jioni ni kuongea watu. Kutoka asubuhi mpaka jioni ni vitina. Kutoka asubuhi mpaka jioni ni wivu. Kutoka asubuhi mpaka jioni ni hasira. Watu kama hao unakuta hawawezi kuendelea. Hata kama wataendelea, wanaenda juu tena wanarudi chini. Oh, kama hujawahi kuona watu, mtu anaenda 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 anarudi chini kwa sababu ya mambo haya. Kuna watu walikuwa matajiri, saa hii sio matajiri. Kuna watu walikuwa na pesa, saa hii hawana pesa. Jina la Bwana, kwa sababu ya mambo haya yanakurudisha chini. So nataka nikusaidie, tutafanyaje tutoke katika mambo haya? Nikasema kwamba Yesu anasema njoo kwangu nyinyi nyote ambao mmelemewa na mizigo mizito, na mimi nipate kuwapumzisha. Haleluya. So tunapeana mizigo yetu. Hii mambo yote tupeane kwa Yesu. Hasira tupeane kwa Yesu, ugomvi tupeane kwa Yesu, hasira tupeane kwa Yesu, ususi tupeane kwa Yesu, uadui tupeane kwa Yesu, baada ya sanamu na mambo kama hayo tupeane kwa Yesu. Unajua kitu gani Biblia inasema? Tukipeane mambo haya kwa Yesu, tutakuja kusikia kile ambacho kitafanyika. Lakini saa ile tunapeana kwa Yesu tunapumzika. So tunapopumzika, jambo lingine la pili ni kupeana maisha yetu kwa Yesu. Na Yesu anakuwa ndani yetu. Yesu anatuokoa. Yesu ndiye anatuokoa na mambo haya. Yesu ndiye anatuokoa na uchafu. Yesu ndiye anatuokoa na usharati. Yesu ndiye anatuokoa na uadui. Yesu ndiye anatuokoa na hasira. Unajua zamani mtu angenikosea dakika 5, ningemurarua, tungeraruana, raruana, tupigane hata ikue kali. Lakini kwa sababu Yesu aliondoa, mimi hata unitukane, hata unimwagie maji, siwezi nikakupiga kwa sababu Yesu aliondoa. Wewe ndio hautafika hata kunipiga kwa sababu hatutabishana na wewe, hatutarudishiana na wewe ili ukuje kunipiga, kwa sababu Yesu alifanya nini? Aliondoa. Na ninaomba katika jina la Yesu, kuna mambo Yesu anatakana aondoe. Na ninaomba kwa sababu naona dunia mahali iko. Dunia iko mahali iko kwa sababu watu wamebeba mambo haya. Dunia iko na changamoto kwa sababu watu wanabeba mambo haya. Kwa dunia iko na magonjwa kwa sababu wanabeba mambo haya. Wawe weupe, wawe wazungu, wawe wa Afrika, kwa sababu wamechana mambo haya. Mtu ako na pesa lakini unakuta kwamba anaabudu na sanamu, masanamu. Yaani mtu ako amesoma, mtu ako na masters na kila kitu, lakini unakuta kwamba ako na hasira ama ako na wivu ama ako na uadui. Sasa mambo kama haya, hata kama umesoma namna gani na uko na mambo kama haya, wapendwa, inaweza ikakurudisha chini. Jina la Bwana libarikiwe. So unapokuja kwa Yesu na Yesu anapokuokoa, basi anakuondoa kwa mambo haya, ili sasa unakuwa free. Katika kitabu cha Yohana 8 mstari wa 32, Biblia inasema mtajua ukweli. Unajua wapendwa, hii kujua ukweli sio kitu rahisi. Watu wengine wamejua mambo ya dunia hii wapendwa. Watu wengine wanajua mambo ya dunia hii kuliko vile wanaweza kujua ukweli. Na Yesu anasema mtajua ukweli na ukweli itawaweka huru. Na mtakuwa huru kweli kweli. Kama ungelikuwa na mimi ungesema haleluya. Sio kama unataka kujua ukweli. Ukweli, sasa nikwambie, ukweli hauko mahali popote. Ukweli hauko kwa baa, ukweli hauko kwa waganga. Waganga watakudanganya. Watakudanganya kiwango kikubwa sana. Wao wenyewe hawajisaidii, lakini wanakuambia wanakusaidia. Lakini nakuambia Yesu anasema mtajua ukweli, ukweli itawaweka huru. Kwa hivyo kutoka leo, ukweli ni neno la Mungu. Ukweli ni Kristo Yesu mwenyewe. Anasema mimi ndiye njia, ukweli na uzima. So Yesu anahitaji kuwa ndani yako. Yeye ndiye ukweli. Ndiye atafanya useme ukweli, usiseme uongo. Shida la Bwana libarikiwe. Sema haleluya. So akikuokoa, kuna mambo machache ambao utakuwa unayafuata, kwa sababu mimi niliyafuata nikafaulu. Jambo la kwanza, nilipokubali Kristo Yesu kuwa mwokozi wa maisha yangu, niliomba Mungu anijaze Roho Mtakatifu. Una Roho Mtakatifu ndiye mwalimu wangu sasa, ndiye anafanya hata ninahubiri, ndiye anafanya hata siwezi kutulia.
Roho Mtakatifu akiwa ndani yako utatimiza ile mandate ambayo Mungu amekupatia. Roho Mtakatifu atakuambia hii ni mbaya, atakuambia ni nzuri. Jambo lingine, nikabatizwa na maji mengi. Nikabatizwa maji ndani ya maji mengi. Na Biblia inasema pale ndani ya maji tunasika, kuna vitu tunasika pale ndani ya maji. Na kwa sababu tukishika hiyo vitu ambayo tumesaliwa nayo, kama mambo mengine mengi sana na madhabahu na zingine tunashika, Biblia inasema tukitoka kwa maji tunatoka pamoja na Kristo Yesu. Tunakufa kama vile Kristo alikufa, alafu tukifufuka tunafufuka tukiwa na Yesu. Ninaomba katika jina la Yesu, kama utafufuka, kama utakubali Kristo leo, ni kama umefufuka, ni kama umekuwa na mambo, umekuwa na maisha mapya. Biblia inasema kwamba mtu akiwa ndani ya Yesu amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama sasa yamekuwa mapya. Haleluya. Sio kama unaweza kubali na hilo neno ambalo nalizungumza, wapendwa. Na sasa napoenda kumalizia, nataka nikuambie kwamba, nataka nikuombee sasa. Nataka nikulete karibu kwamba mambo haya yasiwe kwako. Haya mambo yatakurudisha nyuma, hata kama umesoma, hata kama uko na mali. Hii ndio injili ambayo unatakana ushike, useme pastor, hayo maneno yamenisumbua. Na hii maneno itaenda paka generation ya 4. Na hii maneno haiwezi kufanya uwe na progress. Hii maneno italeta magonjwa, hii maneno italeta laana, hii maneno italeta kifo, na hii maneno italeta umaskini. Kwa hivyo tunataka tutoke kwa hiyo maneno leo leo katika jina la Yesu Kristo. Kama uko na mimi ungesema amen. So nataka tuombe pamoja. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya mpendwa ambaye naamini kwamba hili neno limembariki na amebarikiwa kabisa katika jina la Yesu Kristo. Na naamini kwamba kama anapitia changamoto kupitia kwa hii neno, kila changamoto sipite mbali. Kama ni mgonjwa, Baba, naomba kwamba magonjwa yote yapite mbali katika jina la Yesu Kristo. Naomba na kuamini, sema amen. Sasa nataka nikuombee. Kama unataka kupeana maisha yako kwa Yesu, unaweza sema nyuma yangu, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe dhambi zangu na makosa. Leo nakubali Kristo aniokoe, na akiniokoa nitaokoka kabisa katika jina la Yesu. Na kama umekubali maombi kama hayo, wacha nikwambie Mungu amekuokoa na jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima, na haya maneno ambayo nimetaja hapa yamefutwa, hata kama yalikuweko yamefutwa. Sasa wewe ni kiumbe kipya ndani ya Yesu Kristo. Tafuta kanisa ambalo liko na mchungaji, kanisa ambalo linafundisha neno la Mungu. Mahali popote, hata kama ni wapi, enda pale, tafuta mchungaji akurekebishe, akufundishe na akuombee katika jina la Yesu Kristo. Na kama uko hapa Kisii, bado utaweza kunitafuta, namba yangu iko hapo, naamini kwamba na email yangu iko hapo, unaweza ukanitafuta, unaweza ukani email, unaweza ukanipigia simu, unaweza ukaandika message, na zaidi sana unaweza ukasubscribe, ama unaweza comment, ama unaweza kulike. Na naamini kwamba tunapoendelea hivi hatukosi kupata kitu katika mafundisho haya, na bado tutaendelea. Sijamaliza, kuna mahali sehemu imebaki, tutaenda kumalizia ili Mungu aweze kufanya mambo makubwa katika jina la Yesu Kristo. Nasema shalom, Mungu akubariki, tukutane tena katika jina la Yesu. Amen.